Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755 105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Nikidokoa tu kwa kifupi, ndio kuisoma ndoa. Wanasema usimuoe mtu ambaye unamfahamu lakini humjui. Umefahamu kwenye mitandao ya Facebook, umemwona tu anapita lakini humjui. Na watu wengi, mimi nishawahi kufanyia counseling ndoa, watu wameoana, mwanamke anaishi Mombasa, mwanaume anaishi Tanzania, walikutana kwenye mtandao wa Facebook, wa Instagram. Hii ndoa ilikuwa ina mashaka makubwa sana. Ili mtu umjue, kwanza ujue historia ya mahusiano yake kabla yako. Ashai kuolewa, kaachika, cheti cha talaka kiko wapi? Yaani kuna mambo hasa hapa mjini, kuna uhuni ambao unaofanyika, mtu anatengeneza ndugu wa uongo. Nishai kumfanyia mama dua, aliolewa na mtu afu baadaye yule mtu akampa talaka tu. Ambia kwani unaniacha? Ambia mimi lengo langu ilikuwa si kukuoa, isipokuwa mimi ni mchawi. Tulikuwa tunatafuta mtu wa kutoa kafara, tukaona nyota yako inang'ara. Sasa nitakupataje? Nikatumwa na wachawi wenzangu, wewe nikuoe ili tukumalize. Nimejaribu kila njia, nimeshindwa. Lakini nimekuweka vitu. Mimi mwenyewe kuvitoa siwezi, na sijui shehe gani atavitoa vitu hivi. Lengo langu ilikuwa nkula nyama yako tu. Kwa sababu mtu alitaka kuolewa na mtu ambaye anamfahamu lakini hamjui. Mapenzi yana stage 5. Kuna mapenzi ambayo yanaitwa taalluq, kuna mapenzi ambayo yanaitwa swababa, wanasema kama yanzil min qimam aljabal. Kuna mapenzi yanaitwa gharam, ndio ila Allah masrifa anna adhaba jahannam inna adhaba kana mpaka mwisho. Kuna mapenzi yanaitwa shaghaf, mratul azizi tura unakuta katika suratu Yusuf, na kuna mapenzi yanaitwa ishq. Hii shaghaf wanaita ni hubbul qatil, Kiswahili wanasema ni mafuriko katika mapenzi. Manake mapenzi mara nyingine ananyeshewa na mvua, ukatafuta mwamvuli, saa nyingine anapata upepo ule wa mawimbi, lakini anapatwa na mafuriko, kuyumba. Mapenzi ya mafuriko yako hivi, ambayo ndio hiyo shaghaf. Watu kuondoka na mtu ambaye hawamjui. Unakuta kijana mtaani anamtongoza mwanamke, sawa, anamuona akienda hivi, na yeye kijana bodaboda kakaa pale, anamtongoza, anamchumbia yule mwanamke, anauchuma moyo wake, kwa sababu mwanamke maneno mazuri kwake yana thamani kuliko nyumba ya almasi. Anampa vilma, anampa vilma, yule mwanamke anapumbazika na yule, halafu anauchuma moyo wake kwa kumpa gift, shika hiki, shika hiki, shika hiki, shika hiki. Mwisho anampamba, anamnunulia simu pengine ya milioni 2. Lakini huyu kijana hamjui, anamfahamu tu kwa sababu anapaki bodaboda pale. Sasa mwisho kabisa vile alivyouchuma moyo wake, anampa shaghaf, mapenzi ya mafuriko. Usiku mtoto ni gatikali, anamwambia naomba utoke maidia, twende kwangu. Anambia nitatokaje? Ambia unashindwa kutoka kwa ajili yangu, kwa sababu kashamchanganya. Unakuta yule mwanamke anakubali, usiku anatoroka, anaruka geti, kwa sababu amepata mapenzi ya shaghaf, kajazwa. Anaenda na mtu anamfahamu, hamjui. Wakienda wanaenda geto, akienda kuingia geto anakuta ndani kuna wanaume 10 wanamsubiri yule mwanamke, na ni mwanamke bikra. He, vipi? Ambia sio vipi, Mimi kazi yangu bodaboda, kwa siku napata 5,000. Simu ya mtu haki zao, wanabakwa wanakufa kwa sababu wamepata mafuriko katika mapenzi. Sasa kumjua mtu ujue historia ya mahusiano yake kabla yake, na ili ujue wewe mwenyewe funguka. Mimi nakupenda, lakini nina watoto wa nje ya ndoa, wawili wapo kwa babu, watatu wapo kwa mama, na wewe na yeye atakwambia na mimi ninao 8. Ukiangalia familia ishapatikana. Mnaanza kujuana mapema. Tatu, usioe mwanamke wa kuunganishiwa au mwanaume wa kuunganishiwa. Nne, usioe mtu ambaye, yani kuna vipengele mpaka wakasema ndoa au uchumba ni kivuli cha ndoa, sio ndoa kamili. Na maana chini ya kivuli hapa kuna mengi yanaweza yakajificha. Na maana hivi sasa kama mchumba wako ana tabia ya uongo uongo, usimvumilie, baadaye atakuwa muongo zaidi. Mchumba ambaye unatakiwa wewe akufae afike 100%. Akifika 99% ndo mchumba wako, hakuna kumvumilia. Akifika 99%, hata kama mshapokea posa, rudisheni, tutalipa. Kwa sababu afadhali uvunje uchumba kuliko kuvunja ndoa baadaye. Kwa sababu ukivunja ndoa baadaye, hasa mwanamke, yeye ndo anaathirika. Mtatenda dhambi, dhambi yenyewe mtakuwa mmepata watoto. Na watoto wanaathirika sana wakikosa malezi ya baba na mama, wanapungua nguvu zao za ufahamu akilelewa na single mother. Hili ni kosa moja kubwa sana. Sasa akipita mwanaume, hasa watoto wa kike, baba, wewe sio babako yule. Mama, babangu yuko wapi? Ambia babako kasafiri, afu unaingia ndani unalia mwenyewe. Ulikurupuka. Ndio maana ukileta mchumba wako kutoka shule, wazee wamekula chumvi nyingi, bwana huyu mtu hatumjui, wewe unasema asiponioa anaenda kujitupa kwenye mto. Mwisho anasema mtoto akililia wembe mpe. Mabinti wengi wameolewa, wamejua kilichomtoa kanga manyoya, ndo wamebaki majumbani wanauza sambusa mitaani, wameachika na mtoto mmoja, shapoteza soko. Na huyu kuolewa ni ngumu kwa sababu kila mwanaume hapendi kula mifupa ya mwenziwe. Umeelewa sasa sawa?
Naam.
Hapendi kula mifupa ya mwenziwe. Na upande wa wanaume pia kuna sifa za mwanamke wa kuoa. Mwanamke ambaye anajua sifa zake za mikono, yani kazi zake za mikono. Kama hajui, basi hata mwili wake kushughulikia itakuwa ni shida. Kuna kazi ambazo itakiwa umpate mwanamke yupo tayari, sawa, yupo tayari kukuelewa na kukutii hata kabla ya kumuoa, hambishani. Umpate mwanamke ambaye yupo tayari kuwaheshimu wazazi wako mapema mapema kabisa. Hivi ni katika vigezo kwa ufupi sana. Sasa hili neno N ndo kuisoma ndoa hapo. Sasa hii ndoa isiposomwa, kuna kitu kinaitwa D kinakuja mbele, inaingia dosari, inaingia kasoro, inaingia mapungufu. 99% ndoa zote zina mapungufu. Wacha utokee ugomvi wa kawaida utavumilika, lakini sio ugomvi wa ndoa. Na huu ugomvi wa ndoa ninavyokuambia maalim, mpaka ndani ya mashehe, ndani ya maustadha hakuna amani, watu vidole mpaka machoni. Na alama ya mapungufu ni watu kudaiana talaka, kupigana mpaka kutaka kuuana. Na mwisho baada ikiingia hiyo doa, kuna herufi gani inakuja?
Oh.
Inakwambia huyu siyeoa kifaa chengine, huyu umepotea. Kama ni mwanamke, huyu siyeolewa sehemu nyingine, ndio pale nipe changu, nipe talaka yangu. Nani hajaliwa talaka hiyo? Sisemi. Sasa haya mafundisho tunayapata wapi? Naye Sheikh Abdurrahmani, naye Sheikh Mwalimu Dimoso, na mimi nipo. Hembu kidogo hii barabara maana sijaichimba mashimo, iko tambalale.
Ndio.
Hembu waseme, alafu kuna zawadi tuwape watu ambao wanatufuatilia katika online hizi.
Labda Sheikh Othman, kwanza ni kushukuru kwa utangulizi mzuri sana wakati unaendelea kuiweka barabara sawa, na mpaka umeweza kumuita hapa Sheikh Abdurrahman, ama kama tulivyozoea kumuita Baba Kiruasha, lakini pia yuko mwalimu pale, mimi namuita mzee wa saikolojia yule, mzee wa kukarabati ndoa.
Naam. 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 Naam.
Labda kipi kimechagiza kwanza mpaka ukaamua kuwatafuta hawa wataalamu wawili tuzungumzie hii misingi ya ndoa, jinsi ya kuikarabati? Kipi kimechagiza hasa mpaka umeamua kuwaleta?
Kwanza kabisa rehma ya Allah, alafu naweza nikasema tumetafutana.
Naam.
Kwanza mashallah, jambo letu ni moja na tumeona ile population ya watu wanahitaji nini.
Ndio.
Alafu siku moja hatugombanii fito au nyumba haijengwi na nguzo moja.
Sasa tulivyoliona hili tukaona haja nyingi za Waislamu. Binafsi kama mimi, watu wengi wanaonipata katika mtandao wa internet, wallahi kazi zangu ni nyingi. Afadhali usaidie watu wachache kuliko ukabeba watu wengi afu ukawa unashindwa kutatua zile ahwali zao, miongozo yao. Mimi binafsi nasema nilizidiwa, lakini baada ya kuzidiwa, ukaka sio katika kuzaliwa, hata katika dini.
Naam. Tayeb.
Hawa wamekuwa mashehe kabla ya sisi. Kwa hiyo sisi kielimu hawa ni kaka zetu, ni baba zetu, na midamu tulivyotafutana basi fikra ikaja, kwa sababu kila mmoja ana fursa ya kutoa fikra kwa ajili ya dini. Tukaona tuunde tume moja, halafu tufanye nini, nitasema baadaye kwamba itakiwa tufanye nini.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.